Itatawaliwa na mtu mwema, itatawaliwa na mtu mwema. Mtu mwema hatapitia kwenye siasa, hatapitia kwenye siasa. Ninaamini sana nini tunakifanya hapa, ninaamini sana tumefika wapi, tunakwenda wapi, lakini naamini sana katika jina la Mungu aliye hai, na naamini sana katika mtu yoyote alitajaye jina la Bwana, atafutaye uso wake. Ninaamini sana. Na mimi siamini kwenye dini ya kikosi kazi, mimi naamini kwenye utu. Ndio maana nasema yeyote atakayeibuka na utu na wema, huyo tutakuwa nyuma yake, tutakuwa nyuma yake. Lakini nchi na dunia mikononi pa wanasiasa haiko salama. Dunia, nchi mikononi pa wanasiasa haiko salama, kwa sababu wanasiasa ni wamewekwa na wazungu ili kutetea maslahi ya wazungu, wamewekwa na wazungu. Halafu wana kiburi, wana kiburi, wana kiburi. Mtu ambaye hawataki kumsikiliza ni mtu ambaye yuko serious, ana utu wa kimungu. Heri uwe askofu usiwe na utu, wanakusikiliza. Wana kiburi. Yaani corona wanaishikia bango. Kuna kijana mmoja sitaki kumtaja, kila anapofika wakati anataka ataje corona na chanjo, anafurahi, anafurahi, anasema imeshakuja sasa, imeshakuja sasa, corona imeshakuja, chanjo zimeshakuja Tanzania, sasa hivi tuanze kujipanga tu, tayari zimesha. Anafurahi, namcheki, namcheki, namwangalia, anasema furahi kwa muda, furaha yako ni ya kitambo. Aishivyo Mungu hataiacha nchi hii mikononi mwa wanasiasa, hataiacha, hataiacha nchi hii mikononi mwa wanasiasa. Pana damu itakayomwagika kwa muda kitambo, kujaribu kupingana na kwamba hapana, nyie mko kinyume cha sheria. Mimi sheria za kipumbavu naongea waziwazi, sheria za kipumbavu sitazitii. Sheria ya kipumbavu sitazitii. Sheria sio kipimo cha upeo wa juu na wa mwisho wa mwanadamu kufikiri. Lazima wakati mwingine pamoja na sheria umtazame huyu mtu mwingine, huenda na jambo lingine bora kuliko sheria ya kipumbavu.
Sheria wapelekea walevi kilabuni.
Hiyo ijulikane hiyo, ijulikane hiyo, ijulikane hiyo. Kama wengine sisi hawatatuaisha nchi, tutakuja kuitoa mikononi mwa wanasiasa. Mimi haya nitakuwa naongea tu, nitakuwa naongea tu kwa sababu wanasiasa ni vipandikizi wa wazungu. Ni vipandikizi vya wazungu. Ni jamii iliyoingizwa na wazungu kwa njia ya demokrasia ili itetee maneno ya wazungu. Maisha yetu, maisha ya mwanadamu, kwa sababu tunategemea dawa, teknolojia kwa wazungu. Maisha ya wanadamu hayahitaji dawa, hata kama atavunjika, kwa sababu vinavyotukunja sio magari yao waliotuletea. Huyu ndio hali yao.
Ameiwenga
Amen. Vinavyotuvunja miguu, vinavyoongoza kutuvunja sio magari. Eh? Waondoe magari yote waone kama tutavunjika miguu. Waondoe magari, waondoe mpira.
yanatugonga barabarani magari.
Waondoe.
Kwa sababu moja kitu ambacho mimi wanasemaga kinahitaji utaalamu kweli kweli, pekee ni kuunga mifupa. Kinachohitaji ambacho tunaona daktari kweli kweli kinahitaji kusomea, pengine kuunga mifupa. Lakini ziko njia za kufunga maganda ya miti. Ziko njia za kufunga maganda ya miti, ni proper. Na kama haliwezekani, weka mguu penye mti, mtae, tupa kule, funga kilichobaki. Tayari jamaa anakwenda, mambo yanakwenda. Heri usiwe na miguu uwe na utu kuliko uwe na miguu uwe marehemu. Nini kingine? Nini? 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 Nini kingine? Sababu kama ni kuzalisha, kufanya operation, hata usiye somo unaweza tu. Nani ke? Toa mtoto, chukua tumbo, unganisha keche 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 keche.
Ni zawadi.
Kwani vitu vya kusomea muda mrefu vile? Si utumbo unaenda tu kujua utumbo unaotakiwa kukatwa ni upi.
Mbona kuku tunawagawanisha?
Kwani zamani ilikuwaje? Inawezekana.
Ndio ingekuwa rahisi. Lakini pia hata operation na kufanyika kwa operation vingi tu havina kazi yoyote. Havina sababu yoyote. Watoe toe mayai yao ya kisasa hawa, watoe toe kuku za kisasa hizi, mikate ya kisasa na vitu vingine vya kisasa. Soda soda hizi watoe toe, kababu kababu. Kababu sio tumia mayai ya kwao, mayai ya kwao. Kwani mayai unatumia ya kwetu mayai? Mayai unatumia ya kwao. Watoe toe kababu kababu hizi.
Anza kutumia ya kwetu. Na mifupa ya kwao watoe, tubakishe mawetu.
Amen.
Unaweza kutumia mayai basi.
Mimi nakwambia hakuna tunachohitaji kwa mzungu. Hakuna tunachohitaji kwa mzungu. Hakuna. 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 Atakuja kuinuka Farao asiyemjua Yusufu. Kama Afrika imeshindikana, Tanzania yote inapigwa fensi. Hamna kuingia, hamna kutoka.
Tutapiga na mtumishi wa Mungu Elia kupiga, tutapiga hiyo fensi.
Inapigwa fensi kama mnara wa Babeli, kama ukuta wa Yeriko. Mita 100 upana wake. Tena kwa mawe.
Mawe makubwa, akiwa anagonga freni mawe. Akiwa anagonga freni mawe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua kwa teknolojia walizonazo bado wanabomoa, kwa sababu bado watakuwa wanahitaji madini ya humu wetu. Tunachosema, naomba tupatane. Tupatane. Na raia wote wabishi wanaosema sisi tunahitaji kuishi nje, sema toka. Tunapeana muda wa miezi 3. Anayetaka kwenda kuishi Kenya kaishi. Anayetaka kwenda kuishi Ulaya kaishi. Ila ukitoka umetoka, ukiingia umeingia. Utaona humu hakuna atakayetumia miwani. Hakuna atakayetumia miwani macho. Hakuna mtu atakayekufa chini ya miaka 70. Hamna. Ajali hamna. Unaanza safari leo, unaenda Chunya, unafika Kawetire, unakaa. Unakaa siku 3, 4, 5, kesho kutwa unaendelea. Unaenda kutulia saa ngapi? Safari ya Chunya inakwenda taratibu.
Tunakula karanga tu njiani.